Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Namna ambavyo polisi tunaendelea na shughuli zetu za kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Dodoma unakuwa shwari katika maeneo mbalimbali, tukiamini kwamba huu sasa ni mji mkuu na ndio jiji la nchi ambapo viongozi wakuu wa serikali wanakaa. Tumefanya kazi mbalimbali, tumekamata baadhi ya vijana matapeli. Wao kazi yao huishi kwanza ndani ya guest house ziko katika mji wetu wa Dodoma, maeneo ya eneo moja inaitwa huko Frelimo, anakaa sehemu gani? Chang'ombe, maeneo ya hapa Chang'ombe, Chaduru. Vijana hao wakiingia kwenye guest house wanatumia majina ya wanawake, wanaandikisha kwenye vitabu vya wageni majina ya wanawake. Kwa hiyo ukitafuta majina yao hutayapata. Wanatumia majina ya hara zao kwenye vitabu vya wageni. Lakini uhalifu wao ambao wamekuwa wakiufanya, wanakwenda kwenye maduka, wanasema nataka kilo 100 za maharage, mchele, nataka vitu fulani. Wakishapewa, wakisha mpakilia akampa vitu hivyo mwenye duka, wanamwambia simu yake inaweza kupokea M-Pesa, sema ndio, wanamrushia na yule aliyeuza vifaa vitu vinaonekana amepokea pesa. Wakishaondoka wanakwenda kwa wakala wa nani wa huduma za pesa, anasema hapana, hii aturudishie, tulituma kwa makosa. Kwa yule aliyeuza vitu anafikiri amepokea pesa, kumbe pesa zimewarudia wao. Kwa hiyo unaona vijana hao wamekuwa wakitumia fedha hizo, wametembea mikoa mbalimbali. Kwa mfano mikoa ambayo wamekuwa wakitembelea katika kufanya uhalifu, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na hapa Dodoma, na pia inaaminika pia hata Iringa. Wamekuwa wakifanya uhalifu kwa kutumia pikipiki mnayoiona pale. Kwa hiyo wanatoka mkoa kwa mkoa kwa pikipiki, mkoa kwa mkoa kwa pikipiki. Wanachukua hela, wanachukua hela, wanaingia kwenye guest house. Kazi yao ni uhuni, ni umaraya, kuhonga na kufanya mambo mengine ya hovyo. Hebu waje hapa vile vijana. Joseph,
Niko.
Wewe kwa nini unafanya uhalifu wa namna ya pikipiki? Ile pikipiki ni ya kwako?
Ndio.
Ni ya kwako.
Ndio.
Uhalifu wako ni wa namna gani? Kwa nini unafanya uhalifu?
Uhalifu wangu mimi nachukua vitu dukani.
Unachukua vitu halafu sauti kubwa.
Dukani. Uhalifu wangu nachukua vitu dukani. Badala ya hapo napiga simu huduma kwa wateja kwamba zimekosewa, zinarudi kwangu.
Baada ya hapo unasema unachukua vitu dukani, unalipa pesa unalipa hela kwa njia ya M-Pesa. Halafu unalituma unamwambia huduma wakala
Napiga simu huduma kwa wateja kwamba zimekosewa.
kwamba pesa zimekosewa.
Ndio.
Halafu zinafanyaje?
Narudi kwangu.
Zinarudi kwako.
Ndio.
Sasa fedha hizo kisha zipata unazifanyia nini? Au vitu hivi kisha unapeleka wapi vitu hivyo?
Naonga wanawake.
Unahonga wanawake. Angalia huku, unahonga wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe utumie na kwenda kuhonga.
Baadhi anatumia, baadhi naonga.
Sasa umri wako mdogo, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini hujishughulishi kufanya kazi nyingine ukaacha na biashara hiyo?
Ndio, kwanza sasa nitaacha.
Kuanzia sasa?
Nitaacha.
Kuanzia sasa utaacha.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Ushawishi tu ambao ulinipitia.
Ushawishi na kutupitia. Wewe mwenyewe unazaliwa wapi?
Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Njombe.
Njombe, Iringa.
Ndio.
Sasa huku ulikuja kufanya nini Dodoma?
Katika kuhangaika tu kutafuta maisha.
Kuhangaika kutafuta maisha.
Ndio.
Kule Njombe kuna vijana kama wanafanya kazi.
Ndio.
Sasa kwa nini wewe hufanyi? Huna majibu. Na wewe? Wewe wapi?
Mimi Iringa.
Iringa. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatembea mikoa kwa mikoa kwa pikipiki.
Mimi ndio Bosi wangu ndio huwa namuendesha.
Wewe ni bosi wako, wewe ndio unaendesha pikipiki.
Ndio.
Unaendeshaje?
Naendesha kama kawaida.
Kama kawaida. Leseni mnayo?
Ndio.
Leseni mnayo ya pikipiki?
Ndio, lakini tumeisahau iko nani? Iko Chang'ombe.
Umeisahau.
Ndio. Tumeisahau iko Chang'ombe.
Iko Chang'ombe. Mnatoka wapi unaendesha, mnasafiri usiku mchana?
Mchana.
Mchana.
Ndio.
Mkoa kwa mkoa. Hampandi basi, ni pikipiki tu.
Tunalala.
Halafu
Yaani kutoka mfano unatoka Iringa unalala Migori, alafu baada hapo tena unakuja tena hapo. Huwa tunalala tu, haiwezi kutembea pikipiki kwa muda mwingi. Inapata moto.
Kwa mnalala wapi? Kwa mfano mkitoka Dodoma mnalala wapi?
Tunaenda kulala nani Chipogolo.
Chipogolo.
Tena tunatoka tunaenda kulala Migori, baadaye tunafikia Iringa.
Iringa. Waandishi, umesikia habari za uhalifu wa namna hii. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi, kazi ya polisi tu sio kukamata na kuwafikisha mahakamani, lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunatoa onyo kwa watu kujua wahalifu wa namna hii. Kwa mtu akiingia dukani akaambia anataka na kulipa kwa M-Pesa, baada ya kwenda kwa huduma kwa wateja zinarudisha pesa, wachukue tahadhari. Wachukue tahadhari kukubaliana na watu wa aina hiyo. Sasa angalia vijana umri mdogo, maisha yao wanaishi kwa njia hiyo. Lakini sambamba hiyo, ndugu waandishi wa habari, pia tumekamata noti bandia. Nazoziona hapa kuna shilingi karibu 500,000. Fedha ya kwanza walilipwa akinunua alizeti maeneo ya Kibaigwa huko. Yule aliyepokea kwa kupokea malipo ya alizeti akashtuka kuangalia katika makundi, kila kundi namba za hili kundi moja lina namba zinafanana. Kama ni namba moja ni moja. Hili kundi namba pia zinafanana, kama ni mbili ni mbili. Kundi la tatu kama ni namba tatu ni tatu. Kwa unaona namba hizi. Sasa kipindi hiki wakulima wanauza mazao yao, wanalima mazao yao waliolima, waliotolea jasho kwa muda mrefu, miezi 6, miezi 3. Lakini angalia, kuna watu ambao wamekunja akili zao. Kuna watu ambao wamekunja akili zao, hawataki kuruhusu macho yaone na mikono ifanye kazi. Wameamua kwa mbadala yake kuwa wezi kwa kutafuta urahisi rahisi wa maisha. Sasa wale wanaotaka kukaa mjini wafanye kazi. Maisha ya ujanja ujanja mjini hayapo. Hawa ndio watu wa aina hii wamezoea maisha ya ujanja ujanja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima kuwa makini wanapouza mazao yao. Huyu baada ya kupekuliwa ametoa 260,000, tumekwenda kumpekua tumepata 240,000 nyingine ambazo alikuwa nazo mfukoni akingoja kununua mazao mengine. Lakini ukimwangalia huyo mtu ametoka Mbagala Dar es Salaam. Ametoka eneo la Mbagala Dar es Salaam, anakuja maeneo ya Kibaigwa ambako kuna soko la kimataifa wanakuuza mazao. Kwa wakulima sasa wachukue tahadhari kuona hizi hela chafu ambazo zinaharibu mfumo wa uchumi wa nchi.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha.